Anainuka anafanya, anamjua Mungu binafsi. Aliyemjua Mungu binafsi sio mwizi wa zaka. Au mjua Mungu binafsi na baraka zake. Aliyemjua Mungu binafsi hawezi kukosa kwenye maombi. Anamjua Mungu binafsi, anazijua faida zake. Katika kumjua Mungu binafsi, moja, utapata ufahamu mkubwa nyuma ya jaribu unalokabiliana nalo sasa, kuna nini mbele yake. Faida mojawapo ya kumjua Mungu binafsi, utapata ufahamu mkubwa. Maana kumjua Mungu, nimesema maana yake ni kuwa na ufahamu juu ya Mungu, ufahamu juu ya Mungu. Sasa utapata ufahamu mkubwa juu ya jambo zito unalokabiliana nalo. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, wangapi wanaamini kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu? Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, nipungie mkono. Aha. Wangapi wanaamini kwamba hakunaga mwanafunzi asiyepitia mitihani? Nipungie mkono. Mbona mikono inapungua sasa? Kuna mwanafunzi ambaye huwa hafanyi mitihani? Hayupo. Hayupo. Alafu ajabu ya Mungu sasa kwenye mitihani ndipo ambapo waga anajitwalia watoto, wanasema huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Wewe uko kwenye pito zito, baba anatikisa kichwa anasema huyu ni mtoto wangu. Sasa aliyemjua Mungu huwa ana ufahamu mkubwa juu ya jaribu zito analokabiliana nalo wakati huo, kwamba nyuma yake kuna nini, hivi hapa kuna nini. Huwezi kumwona anakata tamaa, huwezi kumwona anapungua kwenye mambo ya kiroho. Kwa sababu gani? Anajua kwa nini anapita kwenye kipindi hiki, anajua. Hebu tusome, mtu mmoja tusomee kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 45 anzia mstari wa kwanza. Mungu alinipeleka, msihuzunike wala msiogope. Sikiliza neno hili. Kwa hiyo sio ninyi mlionipeleka huko. Si unakumbuka aliuzwa huko na hao hao ndugu zake walisema ngoja tunakukomesha. Wametengeneza majaribu mazito, pito zito, kaa tunatosha. Lakini angalia, anarudia karibia mara mbili mara tatu, anamwambia sio ninyi. Si unafahamu matukio ya Yusufu? Tukio la kwanza kabisa hao watu wakamchukia. Mapito aliyoyapitia Yusufu, pito la kwanza kabisa alichukiwa na ndugu zake, walikuwa wanamuona ni muota ndoto, akachukiwa na ndugu zake. Tukio la pili si unalifahamu, wakamtupa kwenye shimo. Walipomtupa kwenye shimo, tukio la tatu wakafanyaje? Wakamuuza utumwani. Baada ya kumtoa kwenye ile shimo, lengo la kumtupa kwenye ile shimo afie huko. Ndugu mmoja akatoa wazo kwamba jamani, kwa nini tumtupe kwenye shimo afie huko, wakati tunaona kabisa kuna watu wanapita hapa wanataka watumwa, si bora tupate kahela? Ah, ni kweli. Angalia mapito haya yote, leo anawaambia hivi, sio ninyi mlionifanyia, sio ninyi mlionipeleka huko. Mungu alikuwa na mpango wake, Mungu alikuwa na makusudi yake, Mungu alikuwa na mambo muhimu kwa ajili ya maisha yangu na maisha yenu. Bwana asifiwe sana. Kumjua Mungu binafsi inafungua ufahamu, inafungua ufahamu, nasema inafungua ufahamu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nataka nimtie moyo mtu hapa anayepita kwenye mazingira magumu, bado Bwana hajakuacha. Mungu ana kusudi na maisha yako, ana mpango na maisha yako. Kuna jambo Bwana ameliandaa mbele. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna jambo la baraka liko mbele yako. Haleluya! Liko jambo zuri Bwana ameliandaa. Hebu itika amina iliyoshiba kwa jina la Yesu Kristo. Unajua wakati mwingine unaweza ukaona sasa shida sasa, lakini kumbe kuna mambo mazuri Mungu ameandaa. Kwa hiyo wakamtoa kwenye shimo lile, wakamuuza utumwani. Walipomuuza kule utumwani, wakarudi kule nyumbani kusema uongo. Ah, atakuwa tu amekufa huyu bwana. Baba yake akalia, mzee Yakobo akalia. Lakini angalia, tumesoma.
Baadaye akawarudia ndugu zake, akawaambia mimi ndio yule Yusufu. Kumbuka anazungumza kama waziri mkuu, sio jitu la kawaida tena. Pengine lingeweka mabega juu kwamba sasa ndio nawafagilia vizuri, si mlinifanyia nini? Ni waziri mkuu, jitu lenye cheo kikubwa. Wakaliona ile jamaa linatoa machozi, linalia mbele yao, wanajiuliza waziri mkuu analilia nini? Kumbe ni ndugu yao anatoa machozi waziri mkuu. Baadaye akawaambia ni mimi Yusufu mliyeniuza. Sasa sikiliza, anasema mimi ndio Yusufu mliyeniuza, alafu anatoa machozi. Unatafuta pa kutokea. Awafikiria tu aje waziri mkuu Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa aongee huku amemwaga machozi, anasema ninyi hapa ndio mlinifanyia hivi na hivi. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni nini? Ni mimi mliyenifanyia moja mbili tatu, ni mimi. Aliposema ni mimi, wakatetemeka, wakaanza kuogopa. Halafu wakati anamwaga machozi yale, akawaambia sio nyinyi mlioniuza huku, sio nyinyi mlionipeleka huku, sio nyinyi mlionileta huku, isipokuwa ni Mungu alinileta huku, ni Mungu alinileta huku. Maanake Mungu aliruhusu jaribu ili kunisogeza kwenye baraka zangu. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kumbe kuna wakati mwingine unaweza ukapita mahali pagumu, kumbe yale majaribu mazito ni daraja lako la kukupeleka mahali pengine. Kama umenielewa, itika amina iliyojaa kwa jina la Yesu Kristo. Anasema ni Mungu, akarudia tena ni Mungu. Unajua katika hali ya kawaida hata arudie mara 10 ni Mungu, kwa anamwaga machozi. Usiamini huyu hawezi kutugeuka, hawezi ni kweli. Alafu yule ambaye alikuwa na kihelele, tupa tu hatufai kabisa, miguu inagongana na miguu. Yeye jamaa anamwaga machozi, anamjua Mungu binafsi, anamwelewa Mungu binafsi kwamba Mungu wake sio Mungu wa kulipiza kisasi. Anamjua Mungu wake binafsi kwamba anapopita kwenye majaribu mazito, sio kwamba Mungu anakukomoa. Kuna mahali anataka kukupeleka, kuna mahali anataka kukusogeza. Ndivyo alivyo Mungu. Anayemjua Mungu binafsi anaufahamu